Maboresho ya mazingira ya biashara hapa nchini. Mheshimiwa Spika, Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kuhakikisha inaboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini, imetekeleza afua mbalimbali za kikodi na kiutendaji. Hata hivyo, kumekuwa na changamoto ambazo zimeendelea kujitokeza na hivyo kusababisha taharuki na sintofahamu nyingi hasa kwa wafanyabiashara hapa nchini. Sintofahamu hizo, kama ambavyo waheshimiwa wabunge walivyochangia humu bungeni katika siku za hivi karibuni, ni pamoja na migomo ya wafanyabiashara wetu kutoka katika maeneo tofauti hapa nchini. Mheshimiwa Spika, ifahamike kwamba sehemu kubwa ya madai ya wafanyabiashara wetu inatokana na hoja takriban 41 ambazo ziliwasilishwa na viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kati ya hizo hoja 6 zilikuwa ni za kisera na kisheria na zilizobaki 35 ni za kiutendaji. Serikali imeweza kufikia mwafaka katika kutatua kero za wafanyabiashara nchini. Serikali kwa pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara nchini wameafikiana kusimamia maazimio kama yalivyowasilishwa na msemaji mkuu wa serikali baada ya kikao cha mwisho. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii mbele ya bunge lako tukufu kuziagiza mamlaka zote za serikali kuhakikisha kuwa maazimio yote yaliyofikiwa yaweze kutekelezwa kwa ufasaha na kwa wakati uliokubalika na pande zote, yaani muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kadhalika, mamlaka husika ziendelee kushirikiana na uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania katika kuhakikisha kwamba kero na changamoto mbalimbali za wafanyabiashara zinatatuliwa. Wito hapa kwa mamlaka zote zinazoshughulikia biashara, wafanyabiashara wasikilizwe na kuona namna bora utatuzi wa changamoto pale zinapojitokeza. Serikali hii ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan wakati wote itaendelea kuwapokea, kuwasikiliza na kuthamini shughuli za biashara na mchango wao mkubwa katika kukuza uchumi wa taifa letu. Niwahakikishie wafanyabiashara wote, wadogo kabisa, wadogo na wakati na wakubwa, kuwa serikali hii ina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kuwa wafanyabiashara wanafanya shughuli zao kwa mafanikio ili waweze kujipatia kipato na kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kwa kifupi utekelezaji wa kampeni ya matumizi safi ya nishati safi. Mheshimiwa Spika, nitumie bunge lako tukufu kutoa wito kwa wadau wote ikiwemo wizara za kisekta, taasisi za umma, idara ya serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, asasi za kiraia, sekta binafsi, washirika wa maendeleo, waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kushiriki kikamilifu katika mkakati wa utekelezaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia ili taifa letu liweze kufikia malengo ya kuimarisha utunzaji wa mazingira pamoja na kuboresha afya na ustawi wa jamii. Kampeni juu ya matumizi ya nishati safi inaendelea kote nchini. Maelekezo thabiti yameshatolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais na Mazingira, na miongozo yote inaendelea kusimamiwa, na taarifa na elimu juu ya matumizi ya nishati safi yataendelea kutolewa wakati wote. Mheshimiwa Spika, naomba pia nikumbushe juu ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu kuwa mwaka huu nchi yetu itafanya zoezi la kidemokrasia la uchaguzi wa serikali za mitaa. Serikali kwa kutambua umuhimu wa uchaguzi huo kwa maendeleo ya taifa letu inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za maandalizi. Hatua hizo ni pamoja na kukamilisha kazi zote muhimu zilizopaswa kutekelezwa kabla ya kutangazwa rasmi kwa kuanza mchakato wa uchaguzi huo. Hadi sasa kazi zinazotekelezwa ni pamoja na kuhakiki maeneo ya utawala na kufanya maandalizi ya kanuni za uchaguzi ambayo yapo katika hatua za mwisho za ukamilishwaji. Mheshimiwa Spika, maandalizi yanaendelea. Hivyo basi, niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu kuhamasisha wananchi kushiriki zoezi la maboresho ya daftari la mpiga kura pamoja na kujiandikisha. Vile vile nielekeze viongozi wote kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa, kata, wilaya na mikoa kuhakikisha wanasimamia zoezi la kuhamasisha na kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kujiandikisha na kufanya maboresho ya daftari la mpiga kura kwa wananchi ili kuwa na ufahamu na uelewa wa pamoja.